Swali langu ni hili Hamisi. Na tunasikia kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu yani uoe wanawake zaidi na zaidi, wawe wanne, watano, sita, hamna ubaya wote yani. Ni ukweli?
Hapana.
Si ukweli? Hebu tufafanulie hili kwa sababu hatujui kabisa, yani tufafanulie kabisa tuelewe.
Hiyo si. Bana, dini ya Uislamu inaruhusu wanawake zaidi ya ngapi?
Ya wanne. Zaidi ya wanne. Kwa hivyo ina maana kwamba unajua kusema zaidi ya wanne.
Mwisho, mwisho, yes, mwisho.
So maximum iwe wanne.
Maximum wa kwanza,
Maximum iwe wanne.
Maximum 4.
mwisho.
Minimum one.
One.
Aha. So, na itokee labda pengine wewe ni Muislamu, labda wewe ni Rajab, wewe ni Ali, wewe ni Athman, shakuta, wewe ustazi, wewe labda pengine muumini tu wa kawaida, lakini umeoa mwanamke mmoja. Unaona sasa? Lakini haridhii ile hali kwamba wewe kwa sababu unataka uende kulingana na matakwa ya dini, anakuruhusu wewe zaidi ya mke mmoja, lakini yeye awe hataki na ndo the first wife, utafanyaje sasa?
Pale katika ile dini mpaka lazima umwage.
Katika ile dini.
Umwage wife.
Umwache.
Umwage. Bana, mimi nataka niongeze jiko la pili, jiko la pili.
Umwage, muelezee, yani unakaa naye. Jiko la pili.
Ushamwaga. Akawa yeye hataki.
Hataki.
Ile waweza fanya ndoa ya siri.
Ndoa ya asili.
Hiyo inaruhusiwa. Kwa sababu bana, dini ya Uislamu mwanaume bana, hata yani Muislamu kama umeshaoa, umefiwa mfano na mke leo hii. Bana, wewe hata ukishatoka makaburini waruhusiwa kuoa tena.
Lakini unajua umeenda nje na swali. Okay.
Yes.
Itokee kwamba labda first wife amekufa. Unaona? So unajua sasa hivi Mola kamchukua direct moja kwa moja yule.
Yes.
So hiyo hapa hata hakuna kesi. Lakini tu kama una yule first wife, mke wa kwanza unaye kwa nyumba. Unaona? Na kulingana na dini ya Kiislamu kwamba unaweza ukaoa zaidi ya mke mmoja, maximum wake wanne. Lakini yeye haridhii hiyo hali kwamba apate mwenzake. Unaelewa sasa? Ndio unamfanyaje? Unamwacha uoe wanawake wengine ama ndio ni vipi vipi? Yaani katika hali kama hiyo, kwa sababu mnajua kuna wengi swala kama hili linawagonga vichwa pale.
Yule bana.
Unaona? So tunataka labda pengine kulingana na hiyo, kwa sababu najua wewe ni Muislamu. Unaona? Mimi ni Mkristo. Na kulingana na dini yetu ya Kikristo sisi mwanamke mmoja unaweza ukaridhia tu na wewe.
Yana sasa bana, mimi nikwambie sheria.
Unaelewa kwamba? Sheria.
Na kukujibu swali lako. Bana, kwa kweli ni kwamba mwanamke unapotaka kuoa mwanamke aliyesoma dini lazima akuruhusu uoe pale unapohitaji nini?
Kuoa.
Kuoa. Kwa sababu nini? Ile ni sunna.
Sunna. Okay, okay.
Kuoa sunna.
Sasa hapa mimi sina kupata. Kwa hivyo ina maana kwamba yule mwanamke anayekukataza ama anayetaka ama asiyekubali kwamba mwanaume wa Kiislamu awe
Shanielewa bana? Aolewe mwanamke mwingine. Yule mwanamke unaweza ukaoa, yeye amue. Ushanielewa bana? Amue.
Nishakuelewa. Wacha.
Shana, lakini sasa usioe yule mwanamke hajui wala hajaridhika.
Hajaribu, hajui. So hakuna vile unaweza ukapiga chenga chenga ukaleta.
Kwa hiyo ukimwambia akikataa.
Okay, ni sawa. Wacha basi tusikize brother yetu Dino hapa, labda pengine ana mawazo tofauti. Mada yetu ni kwamba unaona, unasikia Dino hapa kwa mfano, okay, kwanza wacha nikuulize, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Na mimi Mkristo bana.
Wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Katika hili swala labda pengine uko na first wife ama umeoa tayari pale mke wa kwanza, lakini itokee kwamba unahitaji kwamba uoe mke wa pili na mke wa kwanza first wife hayuko tayari na hilo swala. Je, unaweza ukalikabili vipi jambo kama hili?
Kwangu haswa tukizungumzia kuhusu swala la ndoa, kuna kuoa kunatokana na wale watu ambao wako katika ndoa.
Wewe. Lete pesa wewe. Tuma pesa. Tuma pesa.
Umeweza kuwa na mke wa kwanza, wataka kuoa wa pili, lakini bila kujuliana na huyu wa kwanza ama kuelewana ama akuambia kwamba wewe nimekuruhusu uende uoe.
Pesa yangu umesahau. 1400. Peterson.
Hata ukimleta yule mwingine, nyumba itakuwa na baraka.
Nyumba haitakuwa baraka.
Itakuwa pale ni kama kufutana na katika maisha yenu haitakuwa maisha ya fanaka. Kwa hivyo kikwetu, yani tukiangalia sasa sana sana mke wa pili kwetu tatizo.
Kwa hivyo okay, tu base moja kwa moja tu kwa upande wa dini.
Ni wakuja kufunja nyumba.
Dini ya Kikristo umesema kwa sababu huu nini Hamisi amesema upande wa Waislamu dini inaruhusu unaoa to the maximum of four wives. Unaona sasa? So nataka nikuulize, Wakristo wanaruhusu? Labda mimi sina kwa sababu mimi kivyangu mimi naona kama hairuhusu kivyangu mimi.
Wakristo
Sijui wewe mwenzangu wewe ni Mkristo kwa sababu unajua kuna different denominations. Kuna Wakatholiki, wengine sijui ni wa Faith, wengine ni wa Pefa, kitu kama hicho. Labda pengine kulingana na vile unavyoelewa
katika tukifuata sana katika dini letu na maandiko pia inasema ambaye anaingilia ndoa ya mwingine amelaaniwa, na kinachoweza kufanya pale mwanaume akawa tena ni kifo, ndicho kinaweza fanya mtengane.
maandiko. Kwa hivyo
Kwa hivyo yeye yule anakuja kuingilia kati ni kifo. Kwa hivyo hiyo ina maana gani?
okay.
Ina maana haturuhusiwi kuoa tena.
Kwa mwanamke zaidi, dini ya Kikristo hiyo.
Zaidi sisi tunapaswa kuwa moja, minimum and the maximum
Dini ya Kikristo hiyo.
Dini ya Kikristo, dini ya Kikristo.
is one. Yeah.
So kwa hivyo huyu mwanamke first wife, tuseme kwamba huyu sio first wife ndo ni kizingiti ambaye anakuziba wewe kama mwanaume fanya hayo maamuzi ya kuoa the second wife. Kwa hivyo yeye yuko on the right track wakati anapokukataza usioe mke wa pili. Unajaribu kumaanisha kwamba first wife anapokukataza usioe mke wa pili, anajaribu kunusuru hiyo ndoa, anajaribu kunusuru hiyo familia.
Katika tukiangalia huyo first wife anapokataa ukiwa mtu mwingine, yeye ako right, anaendana kabisa na dini lako.
Kwa sababu wazee wengine kuna vile wanaweza fikiria labda ni wivu, huyu ana wivu, hataki mwenzake, vitu kama hizo. Labda fikiria nikioa, labda pengine nitamwacha, mambo kama hayo yanatokea.
Katika yule anaposimama katika ule msimamo wake na mkao wake ako sawa.
Ako sawa.
Kwa hivyo mwanaume pale, wewe ndio utakuwa unafanya ambaye haeleweki pale, utakuwa unaenda kando na kinyume cha sheria ya ndoa.
Sawa, tukishamaliza hapo nina swali. Nataka niulize.
Okay. Hamisi, kama una swali uliza.
Sasa mimi ninapouliza swali ni kwamba wewe bana, yule mwanamke tuseme dini imeruhusu uoe mwanamke mmoja, yani pale katika pale useme uoe wa pili, iwe ni kifo, sio? Sio ukioa wa pili iwe ni kifo, aidha wewe umekufa ama yule mwanamke amekufa, ndio unaweza ruhusiwa uoe mwanamke mwingine.
Mwingine.
Mfano kama sasa hii sasa maximum wanawake bana wa siku hizi bana, wajua wewe mwenyewe
Nawaelewa wanawake wa siku hizi, lakini sio wote.
Hiyo hakubali dogo pia hakopi.
sio wote.
Hakopi.
Kiukubwa kwamba mzee,
Mm.
mfano sasa hii ndani ya ile ndoa yako, labda ile ndoa bana haina ladha, haina utamu, haina matatizo chungu nzima ambayo yaani matatizo hapa na pale.
Hakubali, anataka ipige shuti.
Matatizo katika ndoa upate hakuna kuelewana, riziki zimebanika, zipatikane.
Hakuna kuelewana, huyu anaishi kivile, huyu anaishi kivile. Kwa hiyo yani wewe inatakiwa uvumilie kwa ajili bana ya dini imeniambia nioe mwanamke mmoja na yani mwisho nkifo, yani unavumilia.
Trouser yetu nini
Mfano kama sasa hata upate bana wanawake, si ndio?
watu wanaangalia sana wao watu wanajirikoda.
Haya, huyu kaenda mpango wa nje, unajua kabisa inatakiwa unavumilia. Anachapa na mwenzako unavumilia, huwezi enda kwa mwingine kwa sababu bana, subiri kifo bana, mtenganishwe na kifo au dini hairuhusu.
Dini hairuhusu. Hilo nalo ni sawa, hilo nalo Deno unalifikiriaje?
Je, hapo ni sawa?
Unajua nalo ni gumu. Acha nikuwekee wazi. Hamisa anajaribu kumaanisha kwa mfano uko katika ndoa namna ile kabisa, na kwa sababu ya misingi ya dini ya Kikristo labda inaruhusu kwamba uwe na mwanamke mmoja, na endapo basi utapata mke mwingine ni ile labda pengine kifo kimewatenga, labda first wife ameenda. So itokee kwamba the first wife now anakucheza vibaya, labda anachepuka, anadanga, mambo kama hayo.
Matatizo hapa na pale,
Unaona matatizo hapa na pale, nyumbani hakuna amani, nini nini nini. So nauliza, yani usioe uendelee kujibana, yani ujitese kisa na maana unasubiri kifo afe ndio uwe mke mwingine.
hiyo tamba.
Hebu tujibie, kwa sababu mimi hata sina wazo, sina fomu kabisa.
Katika hilo swala la kuhusu mambo tuseme kuna chenga jenga katika ile ndoa pale, unapata mwelewani, unapata wife pale anacheza kando, tuseme kwa mfano, unapata katika ile nyumba pale hakuna maelewano. Kuna ruhusa nyingine watu wamepewa, kuna divorce. Yes, out of what ndoa unaweza kudivorce na mke, hiyo inakubalika kwa sababu unayemwacha si wako tena.
Sasa
Okay. So unajaribu kumaanisha wakati, ngoja pole pole, Dennis, unajaribu kumaanisha kwamba wakati inapotokea kwamba kuna hizi changamoto mnazoziface, Of which hapo ni tujue kwamba changamoto ni lazima, lakini endapo zita exceed beyond the boundaries, unaona, ifikie kwamba labda mwanamke yuacheza nje, ambiliki nini nini nini, mpaka wewe mwenyewe yani huwezi ukamcontrol, unaelewa?
mimi yes.
Ndio sasa kuna hiyo the other way round yenye unaweza ukapanga mambo na divorce, unajaribu kumaanisha hivyo.
Hiyo katika hiyo ukipata kama unacheza sana au unapata katika ile mateso yamefika pale kwenu, sasa hii ukiangalia, yani hana budi, hakuna wakati ambao utayasimamisha akuwe.
Unacheza sana.
Unajaribu kuangalia. Kwa mfano, unaweza enda ukachukua wazee kama wawili watatu, ukatumana mara ya kwanza, mara ya kwanza kwao, waende wakae katika ule mkao, waongee kuhusu hii nini hii janga ambayo
Wow. So unatuma wazee wako wewe kama mwanaume, labda pengine mwanamke wako amekucheza, unaona yani katika ndoa yenu hakuna amani, mambo yanaenda segemnege, sivyo ndivyo kama unachukua wazee kutoka familia yako wewe mwanaume, unawatuma kwa familia ya mwanamke ili kwamba
Salamu alaikum.
ndio hapo
yani labda pengine kukanywa, unaona hiyo tabia kama nayo, labda kwa sababu gani anacheza nje, vitu kama hizo, ndio kama ni kurekebishika arekebishike. Hivyo ndio unajaribu kumaanisha.
hivyo ndivyo najaribu
Na endapo labda pengine itafanyika kwa mara mbili tatu hivi, kwa mara mbili tatu hivi asikii, umetuma wazee mara ya kwanza, mke wako amesharekebishwa, lakini hapati maagizo, unaona. Mara ya pili tena umeshampeleka hivyo hivyo, mara ya tatu, mara ya nne, hata ya tano hivi, unaweza ukachukua jukumu gani? Unaweza ukafikia ukafanya maamuzi ya talaka, ama ukafanya nini, ama unaendelea kuvumilia ukisubiri kifo kiwatenganishe ndipo ufanye maamuzi ya kuoa?
katika uamuzi ule, naweza sema katika dini la Kristo ama katika ndoa ambao wenye wameshaingia hapa, ina maana gani? Safari ya kwanza umetumana, ya pili, ya tatu hakurekebika yule mtu.
Hakurekebika kabisa.
Kabisa katika dini.
Sasa imefikia kiwango cha kuwa kuna
Nikishika hapo taweka.
Najua wewe mpaka ibusi.
barua of which unampatia ni talaka ile inakuruhusu wewe mwanaume ukatafute mwingine, sababu yule tena si mke wako, yule umeshamwacha, unaenda
Kabisa.
Sasa nina swali tena.
kutafuta mwingine of which wakuangalilia nini
So, ngoja Dennis amalize.
Unawahi swala.
familia yako, kuiweka
Familia yako.
Bado sasa ni kitambo.
vizuri, usije ukakuwa mtu hivi hivi, usije ukavumilia tena mengi ikakuwa ni stress baina zingine.
Mungu mmoja saa 7 na 57. Saa 8 baada dakika 3.
Kumbe ile imeenda kidogo ndani.
Sasa unaona, mimi nataka ni
Saa 8 baada dakika 3. Ndio hivyo shehe, Ijumaa ndio hiyo kwa heri.
Tarehe yako kitu.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya, swali langu mimi ambalo nataka niulize, tukirudi pale pale kwenye dini, je, dini inaruhusu talaka ya Kikristo?
Dini. Hapo mimi kusema kweli sina wazo. Labda Dennis pengine unalo.
Dini inaruhusu kwa sababu wenyewe inazungumzia kuhusu, inaruhusu.
Dini inaruhusu, dini inaruhusu, lakini mara ya kwanza imesema bana, yani wewe ukishaoa mwanamke ni mtenganishwe na kifo.
Je, ina maana gani?
Ndio nataka ni
Unapokuwa unacheza, unaelewa? Yaani hana ile ya kukifo ni mwenye hanaingilia ndoa yenu kati yenu wawili, kinasemekana ni kifo, unanielewa?
yes. Sasa
Hanaingilia ndoa ya watu wawili waliopendana. Wajua, mkishapendana mnakuwa kitu kimoja, si wawili tena, ni mmoja. Kwa hivyo hanaingilia kati ni kifo, unanielewa? Unanielewa ndugu yangu?
Aha.
Kwa hivyo hiyo ina maana hiyo.
Aha.
oh,
Wahubirini
Aha.
sawa sawa, ikate kata hiyo mada itayumba,
totisekesa tandiwe gani tandiwe ngudzi ndiwe nguyi ama ndiwe ndiwe muvumekezo
Kwa hivyo
itayumba, itayumba.
umesema kwamba hebu rudia, unajua sijakupata vizuri hapo Dennis, sijakupata vizuri. Sijakupata vizuri. Nataka ufinalize.
Yaani la kumalizia ni hivi, nasema hivi, anaingilia kati ya ndoa ya wawili, anaingilia kati ni kifo.
Aha.
Hiyo ndiyo maana yake. Bible ndio imesema, si mimi, lakini anasema anaingilia kati, yaani anayecheza kati yao wawili ni kifo. Kwa hivyo unapoenda kuingilia ndoa ya wengine unacheza na kifo. Hivyo ndivyo imesema neno
Sawa sawa, wacha niliweke wazi hapa. Hapa tuna dini mbili. Hebu mtazamaji unayenitazama hapa, tuna dini mbili. Tuna Islamic Christian.
na Christian.
So Waislamu wanasema kwamba dini yao inawaruhusu kuoa hata zaidi ya wanawake wawili, but to the maximum wake wanne.
ya wanne.
Unaelewa sasa? Na Qur'ani eti inafafanua Vizuri kwamba endapo wewe basi utakuwa mwanamke ambaye unakataa, hutaki kumruhusu mzee wako aoe mke wa pili, mke wa tatu ama mke wa nne, wewe ni mnafiki kwa sababu hujui dini inamaanisha nini. Unaelewa sasa? So endapo basi dada yangu itatokea mzee wako amefanya maamuzi ya kuoa, mruhusu tu polepole. La sivyo unaweza ukajipata umeshakulipia talaka, umetalikiwa, na unaenda nyumbani nafasi kwa mwenzako. Alafu kwa ndugu zetu wa Kristo wanasema kwamba mke mmoja tu peke yake ndo anaruhusiwa kuishi na bwana yake, na yeye ndo anaweza akafanya maamuzi ya labda pengine maisha ya vipi katika hiyo ndoa, na ni kifo peke yake ndo kinaweza kisababisha basi mwingine akaolewa na labda pengine tuseme endapo itatokea kwamba mke amefariki vile, mzee ndo anaweza kupata fursa ya kuoa mke mwingine, si ndio
Acha niongezee point hapo.
Kweli
hivyo?
Ndio hivyo.
Si ndio hivyo?
kweli.
Ndio hivyo.
Wewe naomba vipimo.
Eh.